Ya kitambulisho. Kitambulisho yote sasa, uliona ile mashini kwa hapo, hiyo kadogo tu hivyo. Ukishakutana na msajili anakuandikisha na mambo yote inaishia hapo, na automatically your documents inapelekwa Nairobi, inaenda kuprintiwa, inatumwa hapa, siku 3 umepata ID yako. Yes. Between 3 and 7 days sasa kwa Kenya mzima kila mtu anapata ID yake. Na nia yetu haswa kwa sehemu kama hii ya Turkana ni kuhakikisha kwamba tunaleta usawa, kwa sababu kwa miaka mingi tuko na watu wengi wa umri ya 18 years kwenda juu, lakini hawana kitambulisho. Tumeona kwamba katika rekodi ya kiserikali tuko na wananchi hapa Turkana ambao ni zaidi ya 400,000, about 400,000 wenye wako above 18 years na hawana ID. Hiyo ni hujuma kubwa sana. Hiyo ni kukataza watu wengi haki na kukataza watu wa Turkana haki ya kujihusisha na mambo ya ujenzi wa taifa. Kutoka leo mpaka tutakapomaliza, tunataka kuhakikisha kwamba tunatafuta mbinu ya kupeleka hiyo machines kwa kila kona. Tunapeleka penye mtu anachunga ng'ombe yake, penye watu wanafanya masomo, sehemu zote ni wananchi wanaishi. Turkana is one of the largest counties in the country with 77,000 kilometers square. Lazima tuhakikishe wananchi wamepewa affirmative action ili wao wajisajili na wao wakuwe pia na usemi katika uongozi wa taifa letu. Ama namna gani? So this is our objective. We want to make sure that we bring equity to the republic and make sure that a person in Turkana is treated equally like a person in Nairobi and other parts of the country. Kwa hivyo asanteni, leo tuko hapa kwa jukwaa la usalama kusikiliza wale ambao tunafanya kazi kwa mambo ya security na wananchi wa Turkana, tuone ni njia gani tunaweza kuimarisha mambo ya usalama katika Turkana hii. Na tumekuja, naona DIG wetu hapa Masengeli, tunajua kwamba tuko hapa na Regional Commissioner wetu ya Dr. Hassan, tuko hapa na County Commissioner na tuko na security team na wale wote wanatoka. Huyu ni wenu eh? Baba wenu hapa.